Ukitaka usipatwe na matatizo duniani, utafute sehemu ambayo haikuumbwa na Mungu ili ukaishi. Jibu ni kwamba hakuna sehemu hiyo, yaani matatizo, mitihani ndiyo wajibu kwa mwanadamu. Tusikilize simulizi ya Binti Husna, binti ambaye alikutana na changamoto juu ya maisha yake. Tumtazame Binti Husna ili tupate kujifunza sote kwa pamoja. Kwa jina naitwa Husna, mimi ni Mkwere kwa kabila, ni Mkwere ninayotokea Chalinze, na mama yangu pia ni Mkwere, naishi huko Chalinze. Mama yangu ni mkulima. Mama yangu ni mkulima, anapenda sana kulima na hizo ndizo shughuli zake. Siku moja tulitoka mimi na mama tukielekea shambani. Mama yangu mara nyingi hupenda kuniuliza maswali tofauti ambayo nikimjibu mara nyingi huwa na furaha sana kwa upande wake. Siku hiyo wakati tunakwenda shambani, nikiwa nimebeba jembe na yeye amebeba jembe lake, akawa ananiuliza maswali. Mwanangu Husna, hivi katika maisha yako wewe ungatamani uweje? Nikamjibu nikamwambia mama, yani mimi natamani niende nikaishi Dar es Salaam na niwe mfanya biashara mkubwa sana wa vitu tofauti, alafu niwe nakuja kukusaidia mama yangu na kupa pesa na kuhudumia mama yangu, kwa sababu uko mpweke na baba amekwisha fariki. Mama yangu akainama chini kwa huzuni sana, kisha akanambia, hivi Husna, unadhani utaniwahi kunilea mimi? Nilishtushwa kidogo kwa kauli ile ya mama na nikamwambia mama, kwa nini unazungumza maneno hayo? Kwani unamaanisha nini? Mama akanambia, unajua sidhani kama ninaweza nikafika miaka 10 kutoka sasa mpaka wewe mwanangu utakapofanikiwa nami nikala mafanikio yako. Ile hali ilinihuzunisha sana kwa maneno aliyosema mama yangu. Kama unavyojua kila mmoja humpenda mama yake, hivyo maneno yale yalinitia unyonge sana juu ya mama yangu kwa kusema kwamba adhani kama miaka 10 atafika. Wakati huo baba yangu mzazi simfahamu kabisa, ila nilionyeshwa kwenye picha, kwani baba yangu alifariki, na baada ya hapo baba alipofariki, mimi nilipokuwa mdogo, alikuwa na nyumba ambazo mama yangu alinyang'anywa na ndugu za wa mumewe. Hivyo baba zangu wadogo na ndugu wengine ndio waliochukua mali hizo na kunidhulumu mimi na mama. Hatima yake tukaenda kuishi kwa mjomba, na mpaka sasa tunaishi kwa mjomba yetu huku Chalinze, ambako mama yangu ndiko alipokulia. Basi yale maneno ya mama nilijisikia vibaya sana, lakini nikamplease mama, nikamwambia mama, usiseme hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo mpangaji wa kila kitu. Mama akanambia sawa, nimekusikia mwanangu Husna. Basi tukawa tunaendelea na safari yetu. Tulipofika shambani, mama yangu akanionyesha sehemu ya kulima magugu na mimi nikawa nalima. Tukaanza kulima kwa pamoja. Mara kidogo nikamwona mama yangu ghafla tu amesimama, aendelei tena na kulima. Nikamuuliza, mama, mbona uendelei na kulima? Akanambia, mwanangu, sijisikii vizuri. Nikamwambia, kitu gani kinachokusibu mama yangu? Akanambia, nakuwaza tu mwanangu, nitakapokuacha sijui nitakuacha katika hali gani. Mama akiniambia hivyo huwa najisikia vibaya sana, yaani nakosa faraja kabisa katika maisha yangu na kufikiria kwa nini mama ananiambia maneno kama hayo, nini lengo lake na ameona nini. Basi huwa napatwa na wakati mgumu sana. Baada ya kumuuliza hivyo, mama akaniita akanambia tukae katika mti kivulini nikwambie maneno mazuri mwanangu. Nikamwambia sawa. Kumbe wakati huo mama yangu alikuwa na maradhi makubwa sana, maradhi ambayo hakupenda kunambia hata siku moja. Mama yangu alikuwa anaumwa sukari, alikuwa ana ugonjwa pia wa moyo, lakini pia mama yangu alikuwa ni mwathirika, kwani baba yangu alikuwa ni kiwembe kwa wale kuwa wakimjua. Hivyo mama yangu alijua hana muda mrefu sana kufa, lakini hakutaka kunambia kipi kinachomsibu, kwani angejua angenipa madhara katika maisha yangu. Basi tulipokaa katika mti chini tukiwa tukizungumza na mama yangu, akanambia, mwanangu, Mungu akikujalia kufaulu matokeo yako ya darasa la saba, basi jitahidi sana sana usome kwa bidii mwanangu, ili uondokane na matatizo ya dunia. Nikamwambia mama, sawa, nimekuelewa na Mungu akinijalia katika hilo nitapambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba nafikia malengo yangu. Lakini mama, natamani siku moja kwenye mafanikio yangu niwe nawe. Wakati namwambia hivyo, mama yangu akawa ananitazama usoni na kisha anainamisha kichwa chake chini. Baadaye nikachukua maji na kumpa mama anywe. Mama anakunywa yale maji, na baada anakunywa yale maji huku anabubujikwa na machozi, machozi ambayo mimi sikujua mama yangu anawaza kitu gani zaidi. Basi baada ya hapo nikachukua kanga yangu niliyokuwa nikivaa kiunoni, nikamfuta machozi yale, na baada ya hapo tukaendelea kukaa, tukachukua chakula na kuanza kula. Mama yangu alikuwa akinipenda sana, na kwa kuwa nilikuwa ni mtoto wa pekee, hivyo mama yangu alikuwa ananijali sana. Baada ya hapo tukashika njia na kuanza kurudi nyumbani baada ya kutoka kulima. Wakati tuko njiani, mama yangu akaniuliza, Husna mwanangu, hivi wiki hii si ndio matokeo yenu yanatoka? Mama, ndio. Nadhani kesho tu Jumatatu, na nitaenda kuangalia matokeo alafu nitakujuza mama yangu. Mama yangu aliponiuliza swali hilo nilijisikia vizuri sana, najisikia faraja kwa sababu mama yangu napenda muda wote awe akiwa na tabasamu. Basi mama yangu tukawa tunaendelea na safari mpaka tulipofika nyumbani. Tulipofika nyumbani, kwa bahati mbaya mjomba alikuwa ametoka, hivyo mama akaandaa chakula cha usiku kwa ajili ya kula. Ilipofika usiku, mjomba akarudi nyumbani, tukakaa sote kwa pamoja na kula. Mjomba wangu hakuwahi kuoa hata siku moja, ila mara nyingi huwa na wanawake tofauti. Leo atanitambulisha anti huyu, kesho anti mwingine. Hivyo tulikuwa tunakaa kwake na yeye alikuwa amefanikiwa kujenga nyumba. Siku yake ikafika ya Jumatatu, ndipo ambapo mimi nikaelekea shuleni kwa ajili ya kwenda kuangalia matokeo yangu ya darasa la saba. Mungu si Asumani, wakati nafika shuleni, kabla sijafika, niko njiani, nikakutana na rafiki yangu kipenzi ambaye tulikuwa sote tunasoma darasa moja. Rafiki yangu yule aliniona na kunikimbilia na kunirukia kwa kunikumbatia na kuniambia, Husna, umefaulu na umefaulu shule nzuri na wastani mzuri. Nilijisikia faraja sana na nikaona labda ananitania, ngoja nikatazame mwenyewe. Nilipofika pale kutazama, kweli nikalikuta jina langu, na ndipo nilifurahi sana na kumkumbatia rafiki yangu huyo na kujisikia faraja. Lakini sikutaka kupoteza muda hata kidogo. Niliona ni bora nende zangu nyumbani nami nikamfanya mama yangu kuwa mwenye faraja pia. Nikatoka zangu mbio kabisa mpaka nyumbani.
Nilipofika nyumbani nikamkuta mama amekaa nje anasuka ukili. Ndipo nikamfuata mama yangu na kumwambia, mama, mama, ndoto yetu imetimia. Mama akainua macho yake na kufurahi, akasema, ndoto gani mwanangu? Nikamwambia mama, nimefanikiwa kufaulu darasa la 7 na nimechaguliwa shule nzuri sana. Mama yangu alinikumbatia huku akibubujikwa na machozi na kusema, mwanangu, Mungu atakusimamia, usijali. Dua hiyo ya mama ilinifanya niwe jasiri sana, na nilikuwa na ujasiri mkubwa sana kwa sababu mama yangu alinionyesha kwamba ujasiri ndiyo mafanikio yangu. Basi toka hapo nikafurahi, na mjomba aliporudi jioni pia nikamjuza, naye mjomba alifurahishwa sana na matokeo yangu. Siku ile ikapita, ikapita mawiki, na ndipo tukaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuanza form 1. Ndipo mama alibaki nyumbani na kuninunulia vitu vyote akimwambia mjomba kushirikiana naye, na hapo ndipo nikaanza kwenda shule. Lakini mama yangu alitamani sana nisome boarding kwa sababu alihisi mimi ni mtoto wa kike. Kusoma day ni si jambo jema kwa sababu njiani huenda nikakutana na vishawishi vingi ambavyo vingenisababishia mimi kupata matatizo makubwa. Basi hali ilikuwa hivyo. Mama yangu alikuwa akinipenda sana, kwa kweli alikuwa akinipenda hasa. Basi siku hiyo ya kufungua shule mimi nikaenda zangu mpaka shuleni na nikaenda kuanza shule. Wakati tumemaliza masomo katika siku ya kwanza shuleni, ndipo narudi nyumbani na mashoga zangu. Nakaribia karibu na nyumbani nikakuta limewekwa turubai kubwa, turubai ambalo lilishtusha moyo wangu na kwenda mbio moyo wangu huo katika kiwango cha mwisho kabisa ambacho si cha kawaida. Hali hii ilinifanya nijisikie vibaya sana na nilihisi kama kizunguzungu kikali kwa sababu sikujua kuna nini pale nyumbani ninapoishi. Ndipo njiani nikakutana na baadhi ya wadada, wa mama na majirani wengine wakinipa pole kwa kuniambia, Husna, pole sana. Nikasema hawa wananipa pole ya nini? Kumbe maskini ya Mungu, mama yangu amekwisha fariki. Nilikuwa na huzuni sana. Baadaye nikakutana na jirani yangu mmoja anaitwa Mama Juma, alinikumbatia na kuniambia, Husna mwanangu, simama wewe kama wewe, soma kwa juhudi zako zote, mama yako amekwisha tuacha. Nililia na kububujikwa na machozi, na baadhi ya marafiki zangu nilikuwa nikirudi nao njiani walihuzunishwa sana kwa sababu ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kwenda shuleni na kumbe ndio ilikuwa siku ya kwanza ya mama yangu kuondoka katika dunia. Nilikumbuka mambo mengi sana aliyokuwa akinifanyia mama yangu, kwa sababu niliona sasa mama yangu alikuwa akinisubiri nifaulu ili aondoke katika ulimwengu huu. Hali hii ilinifanya nijisikie na huzuni sana. Nilijisikia vibaya kwa kweli, yani nilijisikia vibaya. Basi ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu aliandikalo Mwenyezi Mungu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kulipangua. Ndipo nikaenda zangu mpaka pale msibani, tukakaa. Watu kutoka mbali na karibu walifika, ndugu jamaa na majirani, tukashirikiana nao na hatimaye tukaenda kumzika mama yangu. Baada ya mazishi ya mama yangu, nikakumbuka kauli zake ambazo mama alikuwa akinisisitiza sana juu ya kusoma kwa bidii. Nikasema sitomtupa mkono ingawa yuko akhera, lakini niliamini kwamba mama yangu anajua na anazijua ndoto zangu. Basi nilifanya jitihada sana, nilifanya jitihada katika masomo yangu. Siku moja wakati nimerudi, nikaingia zangu chumbani nikawa najisomea, ndipo mjomba akagonga mlango. Alipogonga mlango nikamuitikia. Akanambia, mjomba, nina maongezi na wewe. Nikamwambia sawa mjomba. Nikamwambia nakuja. Mjomba akakaa sebuleni na kunisikiliza Kunisubiri ili aniambie hicho ambacho yeye alikuwa anataka kuniambia. Nikamwambia sawa mjomba, mimi nakuja. Baada muda mchache tu kama dakika 15 nikajiandaa chumbani kwangu, kisha nikaenda kwa mjomba. Nilipofika kwa mjomba, mjomba akanambia, mwanangu Husna. Nikamwambia naam mjomba. Mimi kuna jambo nataka nikwambie. Nikamwambia hamna shida mjomba, niambie tu. Akanambia lakini ili jambo ninalotaka kukwambia ulifanye ni siri, mwingine asilijue. Nikamwambia hakuna shaka mjomba, niambie tu, mimi ni mpwa wako, ni mwanao. Mjomba akanambia, Husna, sasa hivi umekuwa ni binti. Nikamwambia sawa mjomba. Akanambia mimi ningeona tufanye kwa siri, wewe uwe mpenzi wangu. Nikasema eti mjomba unasemaje? Mjomba akarudia akanambia nataka tuwe na mahusiano ya kimapenzi lakini iwe ni siri yetu. Nikamwambia mjomba, hapana, siwezi nikafanya hivyo. Mjomba, wewe ni mama yangu, ndio maana Waswahili husema mjomba naye ni mama. Kwa nini unataka kuniharibia future yangu? Mjomba akanambia, Husna mwanangu, nimekusaidieni sana wewe na mama yako, hivyo naomba unikubalie ombi langu. Kiukweli nilijisikia vibaya sana, nilijisikia vibaya kiasi kwamba nikasema da, nini tena kinataka kunitokea katika maisha yangu? Nikamwambia mjomba, hapana, siwezi na haitowezekana. Kwa hasira nikarudi zangu chumbani na nikaingia zangu kuendelea na masomo yangu. Nilipokuwa naendelea na kuandika, kichwa changu hakikuwa sawa siku hiyo, kwa sababu kile kitendo alichokuwa akitaka kunifanyia mjomba kilinitoa katika saikolojia yangu. Hivyo nilijisikia vibaya na nikafunika madaftari na nikafunga mlango wangu kwa nguvu, na ndani kulikuwa na sturi. Nikachukua sturi kama mbili nikaziweka mlangoni kwa kuhisi kwamba huenda akavunja mlango akanifata, hivyo ile iwe ni kinga kwangu nisikie kabla hajagonga. Basi nikaendelea kulala. Baada ya hapo asubuhi kumekucha, nikaandaa kila kitu changu na kuelekea zangu shuleni. Wakati naenda shuleni nilikuwa ni mnyonge sana, kwa sababu nilikuwa nikimwaza sana mama yangu, kwa sababu mama yangu alikuwa ni mtu wangu wa karibu, hivyo ilinifanya nijisikie vibaya kwa sababu sijazoea kuwa mpweke mara tu ninapokuwa nyumbani. Basi nikaenda shuleni, nikaendelea na masomo kule, nikasoma vizuri kabisa na nikarudi zangu nyumbani. Niliporudi nyumbani nikafanya kila kinachotakiwa pale, nikaosha vyombo na nikafanya na vitu vingine ambavyo kama mtoto wa kike anahitajika kufanya. Baada ya hapo nikaingia zangu chumbani. Ilipofika usiku mida kama ya saa 7 hivi, nikasikia mlango unagongwa. Kwa kuwa mle ndani tuko wawili, nikajua tu huyu ni mjomba, na nikisema nisifungue mlango kumsikiliza ataniona kama kwamba nimekuwa mjeuri. Basi mimi nikaona ngoja tu nifungue mlango nimsikilize. Basi nilipofungua mlango, mjomba aliingia ghafla, akanikamata na kunidondosha katika kitanda na kuniziba mdomo nisipige kelele. Lakini nilikukuruka na kwa uwezo wa Mungu mdomo ule mjomba nikatoa mkono aloweka katika mdomo, na ndipo nikaanza kupiga kelele. Usiku ule wakati napiga kelele, kuna nyumba ya jirani, kuna mama huyo ambaye nilikwambia anaitwa Mama Juma. Basi alivyoona kelele zangu zimezidi, akaona bora aje kuulizia kuna jambo gani. Hapo ndipo Mama Juma akaja. Wakati anagonga, mjomba akaanza kuzuga na kusema kwamba huyu bwana naona amebwanwa hapa na mlango wakati anafungua, ndio maana anapiga sana kelele hapa. Kuna nini kwani huko? Eti Husna? Mjomba akawa anamwambia nimebanwa na mlango. Huyu Husna kabanwa na mlango, kwa hiyo ndio maana anapiga kelele.
Kusema la ukweli, ile kauli mimi ilinisikitisha sana, kwa sababu mimi sikubanwa na mlango, ila yeye tu aliamua kusema hivyo ili yule jirani yetu Mama Juma afikiri kwamba mimi nimebanwa na mlango. Basi mimi kutoka pale nikakataa kabisa kabisa kulala mule ndani. Nikamwambia Mama Juma, naomba unichukue nende nikalale kwako. Basi mjomba kwa aibu na ombi la Mama Juma akaona hapa yasiwe mengi, ngoja tu nimruhusu. Basi nikatoka zangu nikaenda na yule jirani yetu ambaye ni Mama Juma. Kusema kweli, Mama Juma alikuwa anaishi vizuri tu na marehemu mama yangu, hivyo nilikuwa nikimfanya kama ni mama yangu. Basi Mama Juma nikaenda naye nikalala naye kwa siku ile. Mama Juma alinioji maswali, kitu gani kilichokuwa kinanisibu, lakini kusema ukweli ndugu yangu, nilishindwa kabisa kumjibu Mama Juma uhalisia, kwa sababu niliona aibu kumwambia mjomba ananitaka kimapenzi. Hivyo nilimwambia kama alivyokuambia mjomba tu. Basi hali ndiyo ilivyokuwa. Basi ilipofika asubuhi nikamwaga Mama Juma, nikajiandaa, nikaondoka zangu. Hali ile ilinifanya niwe na mawazo sana nikiwa shuleni. Nikawa nafikiria vitu vingi sana. Nikaona leo amenikaba hivi na Mungu amesaidia, siku hakunizidi nguvu, lakini siku nyingine anaweza akafanikiwa na akaniharibia masomo yangu. Basi nikajisikia vibaya, nikasema inabidi nifanye maamuzi magumu. Kutoka hapo sasa, siku hiyo sasa, wakati narudi shuleni, ndipo nikawa napata wazo, kwa sababu marehemu mama yangu alikuwa akiuza mazao yake, mara nyingi huwa ananipa pesa za matumizi. Basi mimi huwa sina matumizi makubwa na zile pesa huwa naziweka. Basi nikatoka zangu na ndani nilikuwa na kama shilingi 40,000 hivi. Nikasema hapa bora tu niondoke zangu Dar es Salaam. Na Dar es Salaam sikuwa na ndugu, sikuwa na yeyote yule, lakini nikasema potelea mbali, niachane tu na shule, niende huko mbele, nitajua nifanye nini ili maisha yangu yaende. Basi siku hiyo nikachukua nguo zangu nikapaki kwenye begi bila mjomba kujua, kana kwamba vile nataka niende shule. Nikafanya kila kitu, na baada yake nikatoka zangu na kuelekea zangu stendi, na nikapanda gari linaloelekea Dar es Salaam. Katika gari nilikuwa nikiwaza sana mambo mengi juu ya maisha na juu ya usia wa mama yangu, kwa sababu mama yangu alinipa usia mzito sana juu ya masomo. Basi mimi nikatoka zangu nikasema ngoja niende. Tulipofika Dar es Salaam, katika jiji kubwa kabisa, jiji la biashara hilo, tukafika mpaka Mbezi stendi, na tulipofika Mbezi stendi ndipo nikashuka na kuanza kuang'ang'aa macho, kwa sababu nilikuwa ni mshamba, sijawahi kufika Dar es Salaam. Wakati nang'ang'aa macho, naona kila mtu yuko busy na mambo yake. Pembeni yangu nikaona mama ntilie anauza chakula. Kwa kuwa muda huo ulikuwa muda umeisha, ilikuwa mida kama ya jioni hivi. Basi nikamfuata na nikamsalimia. Sasa hizi mama, salama mwanangu, mzima? Nikamwambia mimi mzima. Shikamoo. Marahaba mwanangu, nikusaidie nini? Nikamwambia mama, mimi nataka chakula. Akanambia chakula kimekwisha, ila kuna makoko. Nikamwambia sawa mama, naomba tu hayo makoko nile. Shilingi ngapi? Mama akaniambia mwanangu, nitakufanyia tu kwa shilingi 1,500. Nikamwambia sawa mama. Nikachukua 1,500 nikampa. Nikawa sasa nakula yale makoko. Wakati nakula yale makoko, nikawa nakula taratibu sana, taratibu sana, nikawa nakula yale makoko. Yule mama akanishangaa ulaji wangu, yaani kana kwamba nakula lakini nina mawazo. Mama akaniuliza, mbona mwanangu unakula huko kama una mawazo, kuna nini? Nikamwambia hapana, hamna chochote mama, usiwe na wasiwasi. Basi yule mama akaendelea na shughuli zake, Nilivyomaliza kula, kwa kuwa nilikuwa mgeni katika jiji la Dar es Salaam, sikujua wapi naelekea kwa kweli. Nikasema ngoja tu huyu mama akiondoka hapa nitajua nini cha kufanya. Basi nilivyomaliza kula nikaenda zangu nikakaa pembeni. Nilipokaa pembeni nikawa nimetulia nasikilizia. Muda unaondoka, kila mwenye biashara yake anafunga na mimi nikiwa nimekaa pembeni. Baadaye kila mmoja alivyofunga na yule mama alivyofunga katika pale mgawa wake, aliweka meza yake vizuri na banda lake. Basi mimi nikatoka zangu pale nikaelekea zangu mpaka kwenye lile banda la yule mama, nikaenda nikalala. Ilipofika asubuhi nilipitiwa na usingizi kwa kweli. Basi yule mama akaja na akanikuta pale, akanishtua, wewe nani umelala hapo? Nikamwambia ni mimi mama. Akaniambia, wewe jana si nilikuuliza una tatizo gani? Nikamwambia ndio mama. Mbona hujanijibu sasa mpaka unalala hapa? Nikamwambia hapana mama, mimi mama nina matatizo. Akanambia he, niambie. Nikamhadisia full story kuhusu mama yangu na kile ambacho nimefanyiwa na mjomba. Basi mama akanambia basi sawa, nisaidie hapa kuoshaosha vyombo na nini, utakunywa chai, utakula, alafu jioni tutakwenda nyumbani kwangu ninapoishi. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Basi nikafanya zile kazi pale za kuosha vyombo na nini, akanipa kweli chai yule mama, na baada ya hapo akanipa chakula cha mchana. Na alipofika jioni kweli yule mama akanichukua, tukawa sasa tunakwenda anapoishi. Lakini njiani yule mama akawa ananiambia, akaniambia mimi bwana nakaa ukweni na mume wangu, kwa hiyo nawe utakuwa ni kama mdogo wangu ama mwanangu, hivyo tutakwenda kuwa pamoja. Nikamwambia sawa mama, hakuna shida. Akanambia sawa. Basi kwa bahati nzuri tukafika pale mpaka anapoishi yule mama ukweni kwake. Tulipofika nikamkuta bibi mmoja, tukakuta na baadhi ya wadada, akanitambulisha wale wote na tukaendelea na maisha yetu. Hivyo hivyo nikawa sasa naenda na yule mama kazini kwake narudi naye. Lakini kwa mazingira niliyoyasoma pale inaonekana yule mama ukweni kwake apendwi kabisa. Yaani apendwi, apendwi kabisa. Basi siku moja yule bibi aliingia ndani chumbani kwa yule mama, akaiba pesa ya mumewe yule mama. Yule bibi alipoiba ile pesa, yani yule mkwewe, na mimi siku hiyo nilikuwa sijakwenda kumsaidia mama kule. Alivyoiba ile pesa akafunga ule mlango. Mume wake yule mama aliporudi, alipotazama ile pesa akawa hajaikuta. Basi ilipofika usiku nikaanza kusikia zogo yule mama na mumewe, huku mabao yakipigwa, yani yule mama akipigwa mabao mazito mazito. Kwa kuwa mimi yule mama ndiye alionileta, basi nimekuwa nikimpenda na nikihuzunishwa katika kila baya ambalo yeye hufanyiwa. Basi mambo yakaenda hivyo, ugomvi ukawa mkubwa. Mara sote tukaamka, tukawekwa nje na yule baba kuanza kulalamika kwamba ameibiwa pesa yake na mkewe. Lakini mkewe alishangaa sana kusema kwamba mimi sijaiba. Lakini mimi siku ile wakati bibi anaingia nilimuona, nikapiga moyo konde, nikasema leo bora niseme tu ukweli, niseme tu ukweli, kwa sababu ni mambo mazito sana yanayotaka kumtokea huyu mama ambaye mimi amenifanyia wema. Basi nikasema sawa. Baada ya kuona mkongoto unatembea, nikasema baba, mama hakuchukua pesa, pesa alichukua huyu bibi, kwa sababu nilimuona akiingia ndani pale. Tena yule bibi akaona aibu, lakini watoto zake wakamtetea sana, wakasema hapana, pesa alichukua Husna. Wakaanza kunisingizia mimi. Yule baba kama unavyojua tena, mtu mama yake Akaanza kutembeza mikanda kwa mimi na yule mama. Alitupiga sana na alichukua mpaka gongo la mchi kutaka kunipiga, bahati mbaya akanikosa. Basi mimi katika hali ile nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikachukua begi langu la nguo nikaanza kukimbia na kuondoka. Yule mama kule nilimwacha akipigwa na kisago. Basi hali ile ilikuwa ngumu sana kwa upande wangu. Nikasema mbona kile ninapokwenda nakutana na mambo mazito. Nikasema kitu gani nifanye na sijui nifanye nini. Basi nikawa natembea na begi langu naelekea zangu. Yale maeneo yalikuwa ni maeneo ya Mabibo. Wakati naelekea na nguo zangu na begi langu nimebeba, nikakutana, kwa sababu ilikuwa ni muda ya usiku, nikakutana na wakaka wanne. Wale wakaka wakaniuliza, wewe unakwenda wapi saizi? Nikawaongopea, nikaambia nakwenda msibani. Kwenye begi umebeba nini? Nikaambia kwenye begi nimebeba shuka ya kulalia. Wale wakaka wakaanza kuongea wenyewe kwa wenyewe, wakasema ah, tumchukueni mwanangu tukampige mtungo. Mimi nikashtuka, mtungo ni nini? Nikahisi labda wanachukua ule mtungo wa nyama na kuniweka shingoni. Kumbe lengo lao lilikuwa ni kwenda kunibaka. Basi wakanikamata kwa kuwa ulikuwa usiku. Mimi nikasema hakuna namna, ngoja tu ninyamaze wasije wakaniua. Wakanichukua wakanipeleka kwenye jumba moja bovu hivi. Waliponipeleka huko nikasema ah, hapa leo sasa nilichokikimbia kwa mjomba ndio nakipata hapa. Lakini kwa uwezo wa Mungu nikamwomba Mungu, nikasema Mungu nistiri. Basi katika kukuruka kukuruka nikawatoka wale, nikakimbia. Wakati nakimbia naelekea barabara sasa ya Mabibo, kulikuwa na gari inakuja spidi sana. Sasa mimi wakati nakimbia na wakimbia wale, ilinipasha tu nivuke barabara ili kunusuru maisha yangu. Basi pale pale sikujitambua nini kilitokea, nikajikuta tu nimepoteza fahamu na sijielewi. Kumbe nilikuwa nimegongwa na gari na mama mmoja. Yule mama akanichukua mimi bila mimi mwenyewe kujijua, akanipeleka nyumbani kwake, akawaita madokta wake wakaanza kunihudumia hapo. Baada ya wiki kupita ndipo nikaanza kupata fahamu sasa. Nikajikuta nipo kwenye jumba moja zuri sana, lakini huku nimewekewa drip na huku baadhi ya maeneo nimefungwa bendeji. Nikawa najiuliza mwenyewe maswali, hapa nimefuata nini? Mara kidogo nikamsikia dada mmoja akizungumza, madam, mgonjwa amepona, tumpigie dokta basi aje haraka. Kumbe pale nilikuwa nimewekwa kwa sababu ya matibabu na sikujua kitu chochote kinachokuwa kinaendelea. Basi mara kidogo madamu akampigia daktari na yeye akaja. Ni dada moja lenye shape hivi. Likaja pale, lilipofika pale likaanza kuniuliza maswali. Unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Husna. Ehe, niliokuwa naomba namba za wazazi wako. Nikamwambia mimi da, nikaanza kububujikwa na machozi. Nikamwambia mimi wazazi sina. Akaniambia wamefariki. Nikamwambia eh. Sasa huku umefikaje? Nikampa historia yote. Akanambia mimi nilikuwa naenda na gari hivyo nikakugonga, ndio maana nikakuchukua nikakuleta hapa. Basi utakaa hapa kwangu nami nitakusaidia. Nikamwambia sawa. Basi nikawa natibiwa pale, lakini sasa afya yangu ikawa sasa inaelekea kuwa nzuri kidogo. Mule ndani bwana, nilikuwa naona wadada wengi sana wazuri, wenye marembo, yani wenye mashepu ya ajabu. Nikawaona, nikasema humu ndani ni kuzuri kweli kweli, kuna ma TV makubwa, kuna tukila vyakula vya kibabe sana, yani vitamu. Basi wakati nauguzwa, yule dada akawa ananifanyisha mazoezi mle ndani, Akanikabidhi kwa dada mmoja ambaye anaitwa Mariam. Akamwambia, Mariam, naomba huyu uwe unamsimamia mazoezi mazoezi na msitoke mbali, muwe mnatembea humu humu. Basi yule Mariam akawa ananiita mdogo wangu mimi, ananiita Husna mdogo wangu. Basi mimi nikasema sawa, na mimi nikawa namuita dada Mariam. Tukawa tupo humo sasa. Siku moja dada Mariam akaniita akanambia, Husna, hivi unajua humu tunafanya kazi gani? Nikamwambia hapana. Akanambia, humu Husna kuna mtihani sana. Nikamwambia mtihani gani tena? Mbona mama madam ana roho nzuri tu amenisaidia. Akaniambia ni kweli amekusaidia, lakini humu bwana, ukishaanza kujisikia vizuri wewe kuna makubwa yanakuja. Nikamwambia yapi tena? Akanitisha. Akaniambia humu bwana, sisi tunauza ngono. Kwa hiyo akija matajiri, yule mama ndo anachukua hela, sisi kazi yetu kufanya ngono. Hivyo wewe hujafanya ngono kwa sababu unaumwa, na sasa hivi unapoelekea kupona na unanenepa nenepa na unapiga piga vipoda, hivyo muda wowote chochote kinatokea. Nikamwambia kweli? Akanambia eh. Nikamwambia da, sawa, nimekuelewa. Basi mimi nikawa sasa nawaza na kuwazua. Kumbe yule dada Mariam alikuwa ule mchezo wa kuuza ngono hata yeye binafsi alikuwa upendi, ila tu alikaa pale kwa sababu ya shida na alikuwa hana namna ya kufanya. Basi tukaongea sana mimi na dada Mariam. Ikapita kama wiki hivi, madamu akaja akanambia, Husna. Nikamwambia naam madam. Akanambia, Husna, sasa hivi naona umepona sasa. Nikamwambia ndio madam, kwa sababu kila kitu nafanya. Akanambia basi sawa. Akanambia ila sasa kuna mgeni atakuja, anataka kuzungumza na wewe. Nikamwambia sawa. Wakati ananiambia hivyo nikavuta picha, kwa sababu dada Mariam tayari amekwisha niambia kitu gani kinataka kuendelea. Nikamwambia sawa. Baadaye nikaenda kumfuata dada Mariam, nikamuuliza dada Mariam, madam ameniambia kuna mgeni atakuja. Dada Mariam akanambia, Husna, huyo mgeni si mwingine, huyo ni mwanamume ambaye atakuja kutembea na wewe. Sasa basi, kitu kinachohitajika hapa, tutumie mbinu, kwa sababu hata mimi kukaa humu kumenishinda. Hapa tutumie mbinu tu, mbinu nzuri. Husna akamuuliza dada Mariam, nikamuuliza nikamwambia mbinu gani sasa dada Mariam tutumie ili tuondokane na hili jambo? Akanambia hapa cha kufanya nisikilize, ni kuna mkaka mmoja askari namfahamu na nilishawahi kuonana naye. Nikamweleza changamoto zangu, akanambia basi sawa, atanisaidia. Sasa ngoja nimpigie simu. Nitakapompigia simu nitamwambia, nitampa maelezo yote ili aje hapa awe yeye wa kwanza, kana kwamba anataka mtu, na akitaka mtu nitamwelekeza wewe ulivyo, kwamba ukoje ukoje, na kila atakapoonyeshwa akuchague wewe. Maana yake nini? Akuchague wewe na mimi, yani anataka wawili dabu. Alafu akishakuja humu sasa ambadilikie huyu mama, kwa sababu hizi biashara ni haramu, hazitakiwi kufanyika. Nikamwambia da, safi dada Mariam, hapo umepata wazo zuri. Nikamuuliza sasa tukishatoka hapa tunaenda kuishi wapi? Akanambia kweli tutajua jinsi gani hata vitumbua tutaenda kuuza mdogo wangu Husna, lakini kuliko kuharibu utu wetu. Nikamwambia sawa. Basi Mariam akaongea naye yule askari. Muda si mfupi kabla hata yule mgeni wa madamu hajafika, akaja bosi mmoja na defender, ni gari Prado nzuri kabisa, na madefender yakawa nje. Wakaingia mle ndani wakaanza kumtisha madam, wewe huyu unamjua ni nani? Sijui nini. Wakaongea mambo mengi pale, wakawa wanafokeana. Sasa mwisho wa siku yule bosi akasema mimi ni mwanaye. Basi madam akawa anaogopa sana, akawa anatetemeka, anaambiwa, akaambiwa wewe nitakupeleka jela mimi, nitakufunga, hizi tabia zako za kuuza uza watu. Basi madamu akawa anahofia, na baada hapo mimi na dada Mariam sasa tukachukuliwa tukapandishwa kwenye defender kana kwamba tumekamatwa, kumbe ndio tunachukuliwa sasa kuondoka.
Basi yule afande akatuchukua mimi na dada Mariam na akamwambia yule mama, kuna watu wangu nitawatuma hapa uje kuwapa pesa, kwa sababu wewe, ila hawa watu wako hawa lazima niondoke nao wawili hawa, na mimi wakanipoze. Yule madamu akakubali. Basi mimi na dada Mariam tukachukuliwa naka kwenye gari. Tulipopanda tu kwenye gari, yule afande akawa anacheka akasema, da, kweli nyinyi mmenusurika sasa. Na mimi binafsi nikashukuru. Ndugu mpenzi msikilizaji, stori hii ni ndefu kweli kweli. Kama nikikusimulia yote nadhani tunaweza tukatumia muda mrefu. Mimi naomba niishie hapa. Wakati tumechukuliwa na afande, tunaenda, tuko njiani, tumefurahi sasa, tumetoka katika ile hali ya kujiuza kule, sasa tunaenda mtaani na kuanza maisha ya mtaani. Naomba kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga kusikiliza simulizi hii katika hii channel ya Mengi Simulizi, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe, ili katika mwendelezo wetu, je, mtaani huko tulikuwa tukifanya nini, mambo gani tukiyafanya huko mtaani, na nini kilichotokea tena katika mtaa huko. Basi usikose kufuatilia katika sehemu ya pili ya simulizi hii, ili nikupashe vizuri nini mimi Husna kilinikuta na nini tulifanya na dada Mariam huko mtaani. Nadhani utakuwa umenielewa. Asante, nirudishe kijiti kwa mwanasimulizi wetu Mr. Mengi. Karibu sana, karibu sana ndugu mpenzi msikilizaji. Hii ni Mengi Simulizi, kama ambavyo umemsikia maneno yake binti Husna yakiripotiwa na mimi Mengi Simulizi. Hii ni simulizi ya kweli kabisa yenye mafunzo katika maisha yetu. Basi usikose katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Ni simulizi ambayo mwisho wake utakuja kusikia makubwa zaidi. Naomba usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii. Asante, karibu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.